Mungu ametupa nafasi ya kukusanyika hapa, lakini pia amewapa nafasi wazee wetu tunaowaaga hapa leo, tumeagana nao. Mungu amempa nafasi rasmi, amesema mambo mazuri sana. Kwa hiyo mimi naongezea jambo moja tu kwamba watumishi mnaostaafu na sisi tunakuja hapa, utakapotoka hapa, ulikuwa unafanya kazi ndani ya serikali, ukafanya kazi vizuri sana na umebarikiwa na Mungu akaruhusu kuendelea kuwepo ili mpaka utumike mpaka mwisho wako wa utumishi wa Mungu. Hivyo basi, ili uendelee kuwa mtu mzuri, kwa sababu Mungu alikupa heshima hapa kazini, wewe uende kule mtaani unakoenda kuishi, umtumikie Mungu naye kidogo, ufanye kazi, yaani usije ukaacha kazi uliyokuwa unafanya, ukafanya kazi kwa uzuri kabisa na jinsi Mungu alivyokuongoza. Nenda ukatumie hiyo akili sasa, utumike katika kazi zako binafsi.
Haya yanasemwa majira ya usiku wa Disemba 16, 2024 katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa Mara. Mwakilishi wa watumishi wote kutoka ofisini aliyetambulishwa kwa jina la Mzee Richard Magoiga. Hii ni hafla fupi ya kuaga watumishi watatu ambao ni maafisa usafirishaji baada ya kutimiza miaka 60 ya sheria.
Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha. Mama Jacqueline, ningependa usisahau kuwa kazi yangu ni taxi driver. Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha. Usijipe tabu mama moyoni mwako kwa maneno ya kuambiwa mama, oh Jackie. Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha.
Mtumishi ustaafu kwa lazima na kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla hii fupi pia ilihudhuriwa na Katibu Tawala wa Mkoa Mara, ndugu Gerald Kusaya.
Kwa mmestaafu, washauri wanakuwa wengi. Mwingine anakuambia ananunua fuso la mchanga wakati yeye hajawahi kumiliki hata bajaji. Sasa vya nini vyote? Vingine bana, kila wazo mnalopata na ninyi lifanyieni kazi, ndio? Pesa mtakazokuwa nazo ni ndogo au mlizo nazo ni kidogo, zitumieni taratibu, lakini ziwasaidie maisha. Haya maisha yapo tu. Sitaki vitu vikubwa zaidi. Unaweza kuwa vitu vikubwa ukaja kutugombanisha watoto tu, si ndio?
Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha.
Kazi yangu isiwe ndio sababu au kisingizio, kuwa gari langu si taksi bali gari la kubeba vibada.
Usisahau abiria wangu si wa aina moja, awe mwanamke awe mwanamume, wote ni abiria wangu.
Si wa aina moja,
Mimi ni taxi driver.
Kazi yangu isiwe ndio Gari la kubeba vibada.
Usisahau abiria wangu si wa aina moja eh.
Mama watoto,
Awe mwanamke awe mwanamume, wote ni abiria wangu eh. Mimi ni taxi driver.
Kazi yangu isiwe ndio sababu.
Kwa mujibu wa MwanaKwetu aliyekuwepo katika hafla hii fupi, yalizungumzwa mengi kutoka kwa kila aliyepata nafasi ya kusema neno. Kwa hakika MwanaKwetu akiwapo alipata picha kuwa kila jambo linalofanyika duniani ili lifanikiwe, lazima mwenye ulimwengu huu Bwana Mungu awe ametoa kibali. Tangu mwanadamu kuzaliwa, kukua, kusoma, kufanya kazi na hadi kustaafu. Haya mambo yote yanahitaji kibali cha Mungu, maana safarini humo ukijipiga picha, wapo wengi walioishia njiani, yani walifariki na wakufikia kilele cha unachokiona wewe machoni mwako. MwanaKwetu akiwa katika hafla hii alikumbuka tukio hili. John Rebecca, dada wa MwanaKwetu, alifariki dunia akiwa na mwaka wa pili chuo kikuu cha Tumaini Iringa mwaka ule wa 2006. Msiba huu uliwapa simanzi wanachuo wengi, hasa waliokuwa wakisoma naye shahada ya kwanza ya uongozi wa biashara chuo hiki. Mwili wa Joan ulifikishwa chuoni na kuagwa. Wanachuo wengi walianguka kivilio, simanzi na huzuni kwa msiba huu, na baadaye Joan Ndemeka mwili wake kubebwa na kwenda kuzikwa nyumbani kwao mkoani Ruvuma. Msiba huu ulimjia tu akilini MwanaKwetu akitambua na kuheshimu uwepo wa Mungu katika kila maisha ya mwanadamu na akiyaheshimu mno maneno kadhaa yaliyosemwa hapo ukumbini. Kumbuka MwanaKwetu yupo katika hafla hii ya kuaga wastaafu. Hapa muziki ukiimbwa, nyimbo za muziki mbalimbali ya kidunia na ya kidini ikipamba moto shughulini, naye mshereheshaji ndugu Timos Gambales akiwa makini na koti lake maridadi kama anakwenda kuposa.
Mimina kama vile zilivyojaa juu, mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina neema, mimina.
Kumbe tayari MC huyu alishaposa miaka mingi. Haya, sasa namwalika kiongozi wa TUGHE Bi Nawabu Miola aje aseme neno. MC Gambales alinadi kwa sauti ya juu.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai siku hii ya leo na kushiriki pamoja hafla hii fupi ya kuwaaga wapendwa wetu ambao wote kwa pamoja walikuwa wajumbe wa TUGHE Boma A. Nimependa kuwapongeza sana kwa utumishi wenu uliotukuka. Karibu wote tumefanya kazi pamoja, mimi nikiwa kijana mdogo, lakini mlikuwa mnaniheshimu kama bosi wenu. Niwapongeze sana na tunashukuru sana kwa kazi nzuri mliokuwa mnaifanya. Niwatakie maisha mema mnakokwenda. Mungu awape umri mrefu zaidi, ili siku moja na sisi tutakapokuwa tunastaafu tuwaalike mje mseme neno, maisha ya uraiani yakoje. Nawatakia maisha marefu, Mungu awabariki sana.
Mshereheshaji ndugu Gambales alitoa kisa juu ya mtumishi aliyekuwa anaaga wakati wa kustaafu. Mwajiri alimwambia mtumishi huyu kuwa kwa kuwa yeye mtumishi huyo alikuwa katika jamii ya kufuata kanuni, sheria na miongozo, yeye aende akatoe ushauri uko anakostaafia kwa jamii yake, kwa kuwa huyu mtumishi atakapoenda huko Kwa atakayemsikiliza amtilie maana, lakini yule atakayempuuza yeye aachane naye. Maelezo haya ya mshereheshaji yakamuinua kitini katibu tawala wa mkoa Mara ndugu Gerald Kusaya.
Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, kwa kuwa tukio la leo ni mahususi kwa kuwaaga watumishi wako ambao wametimiza muda wao katika utumishi wa umma, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha namna gani tunashirikiana nao katika kutekeleza majukumu yetu ya kiutumishi. Mswahili mmoja alisema alipokuwa akimstaafisha mtumishi wake kwenda kujumuika na jamii, akamwambia, ulikuwa unaishi na watumishi, lakini huko kunakokwenda unakuishi na jamii. Jamii ile inabeba makundi yote, lakini kwa sababu wewe unazijua kanuni, taratibu na sheria ambazo kimsingi zinasimamia maadili, nenda ukawashauri, ukaishi nao, uwaelimishe, uwahamasishe, lakini wale ambao hawatakusikia achana nao. Hayo yalikuwa ni maneno ya mlezi huyo katika utumishi, akimwasa mtumishi anapokwenda kuishi na jamii, akawaelimishe, awahamasishe, lakini wale wasiomsikiliza aachane nao. Hivyo na sisi leo tunapata nafasi nyingine ya kuweza kusikiliza neno kutoka kwa mwajiri, katibu tawala wa mkoa wa Mara, akiwaasa watumishi wanaostaafu. Hivyo basi, kwa nafasi hii niweze kukuomba kwa heshima usimame na kuweza kusema neno kwa watumishi wako. Karibu.
Ndugu waagwa na watumishi wote wa RS Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, habari za jioni. Ilikuwa jioni ya leo tuwepo pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hizi taarifa asubuhi nilipoenda kumwambia, naye mwenyewe binafsi anasema anatamani sana aweze kuhudhuria, lakini sasa yajikuta alipata safari ya ghafla, amesafiri kidogo, atakuwepo hapa kesho, na akasema kwa sababu tumeshaandaa basi sisi tuliopo tuje tuweze kushuhudia na kushiriki katika hili tukio muhimu la leo, na zaidi mimi nikimwakilisha yeye. Sasa niseme nipo nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kama Evans Mtambi, ambaye ndiye alitakiwa kuwa mgeni rasmi kwenye hii hafla ya jioni ya leo ya kuwaaga ndugu zetu hawa watatu. Ni kwamba leo tunamwaga Shida, Kasera pamoja na Uhuru, si ndio? Na hawa tumekuwa nao kwa kipindi kirefu ndani ya utumishi wa umma wakifanya kazi zao kama maafisa usafirishaji waandamizi kwa sasa mpaka wanastaafu, na ikakupendezeni ninyi watumishi kwamba hao ndugu zetu wanapokuwa wanamaliza muda wao wa utumishi basi wasiondoke hivi, na haya mambo mmeyafanya ninyi, wala sisi wa utawala hata tulikuwa tuna habari. Kwa hiyo kwa ujumla tuwaagwa, kwanza tunakushukuruni kwa sababu tunakushukuruni ninyi ndio mmetusababisha tumekutana jioni ya leo. Lakini kipekee kwa niaba ya watumishi wote wa RS sisi tunakupongezeni sana kwa ustaafu mzuri ndani ya utumishi wa umma. Jamani, wapigeni makofi kwa nguvu zote kabisa. Ndugu watumishi hawa, kama nilivyosema kwamba kuna Shida, kuna Kasera, kuna Uhuru. Leo ni siku yao, siku maalum katika maana ya kwamba, katika maana tu ile kuonyesha kwamba jamani, hao ndugu zetu tumekaa nao lakini wanaondoka tukiwa na nia njema. Ingekuwa ni kwa mapenzi yetu sisi, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tumefanya nao kazi vizuri, tungeambia jamani, endeleeni kuwepo. Lakini hii ni kwa mujibu wa taratibu zetu za kiutumishi wa umma, si ndio? Kwamba pale unapokuwa umetimiza miaka 60 basi inabidi wapishe wengine ili wengine waweze kuja, si ndio jamani? Haya maisha ni zamzamu, si ndio? Nasema hivyo kwa sababu na ninyi yote ambao mmebaki huku mkiwepo na mimi mwenyewe, sisi sote ni wastaafu watarajiwa. Hapa tutakachokifanya ni zamu. Kama hujachezea mita wewe utastaafu kabla yangu, si ndio jamani? Mzee Richard lazima afuate, tutamfanyia sherehe na hii kama hivi Mwenyezi Mungu akitujalia. Sasa usije ukaanza kusema kwa mkuta staafu pamoja au nenda kabisa. Lazima mzee utakuwa umechezea mita. Kwa hiyo ni zamzamu, akitoka mzee Richard atakuja mimi, atakuja chief accountant, atakuja kina Kimaro na wengine huko wakina Baraka hao na kina nani wale.
Hayo mabwana mifugo na kale kule ka bwana fedha kale, hiyo vitakuwa vya mwisho mwisho, au kamekoma ndani kwa ndani. Kwa hiyo haya mambo ni zamu. Ndio maana nasema kukutana huku iwe ni tabia yetu, iwe ni desturi yetu. Lakini haya mambo ni kwamba ni maisha, yaani maisha ya utumishi maisha, unaenda maisha ya uraiani. Kuna maisha hatuwezi kuwafundisha formula. Hizo formula zingine utazikuta huko huko, si ndio? Yes, kwa sababu kuna wakati mwingine lazima mtu ucheze kufuatana na hali ya uwanja, si ndio? Zile tabia zenu mliokuwa nazo hapa nzuri, huko ndo mnaenda kuziendeleza uraiani, si ndio? Na zaidi ni kwamba pale mtakapokuwa uraiani, mshirikiane vizuri na wananchi, ambao ndio vitu vyote ambavyo mnavijua. Yaani hamna kitu kipya. Cha msingi ni hicho kujua kwamba miaka 60 imetimu, ni nafasi nzuri, lakini pia miaka 60 ikitimu ukiwa hai ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Baada ya maelezo haya ndipo watumishi hao wastaafu kila mmoja alisema neno la shukrani.
Nimeanza kazi katika ofisi ya Mheshimiwa Rais, zamani ile ilikuwa ina RDB 1982 kama temporary, nilikuwa sijaajiriwa. Ajira nimekuja kupata mwaka 1990. Kwa hivyo nimefanya kazi kwa uaminifu, kupata matatizo yote kwamba labda nilalamike mpaka ofisini kuona kwamba afadhali tumwajiri huyu kijana anatufaa. Nimeendesha aina za magari mengi, lori, ma PXRU, Pajero, yani tumefanya kazi na tumesafiri mikoa mingi, na tumepata magari pia mapya Dar es Salaam, tunaleta hapa zile za mara pia tumekwenda na Kasobi, Sera, Mungu saidia kufika salama. Na leo maafisa usafirishaji ambao tunawaacha, uadilifu huo ndio muuchukue. Nadhani itasaidia sana katika utekelezaji wenu wa kazi pindi mnapoagizwa na viongozi wenu. Pale ambapo nilifanya makosa pengine kwa mtumishi yoyote au kwa viongozi wangu, naombeni radhi, na pale ambapo tumeenda vizuri, Mungu atupe kila la heri.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Shida Kasobi Masaba, mtumishi mstaafu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu tu, maana safari ya utumishi ni safari ndefu sana, lakini mengi aliyotuasa mwajiri wetu kweli tunapaswa kuyazingatia, na ndani ya kuyazingatia, mimi labda nirudi tu kwenye kada yetu ya udereva, maafisa usafirishaji wenzangu tulioacha. Si kwamba sisi labda tuliotoka ni wema sana au ni wazuri sana. Naamini na nyinyi vijana ambao tumewaacha na mnaoingia, emo basi, kama sisi tulikuwa labda tuna mienendo fulani ambayo ni mizuri, naomba muifuate. Lakini kama tulikuwa na mienendo ambayo sio mizuri, hampaswi kuifuata. Lakini kwa madereva, nawaombeni sana tena sana, kazi ya udereva ni ngumu sana. Inawezekana ukaiona urahisi tu kwa sababu ukikaa kwenye steering, lakini ina miko yake na maadili yake. Hebu ufuate maadili hayo, na hasa kupitia kwa viongozi wenu, maana viongozi kila leo tunaweza kuwa na kiongozi huyu, kesho utakuwa na kiongozi huyu. Maana inawezekana ukajikuta wewe una kiongozi ambaye ni kijana kuliko wewe dereva ambaye ni mzee kama mimi.
Sasa ukamdharau kwa sababu yeye ni kijana, bado ni kiongozi wako tu, unapaswa umheshimu. Sasa basi, mimi sina mengi. Mwajiri, tunashukuru sana kwa kutuandalia hafla hii. Ni wachache kwa kweli. Mwenyezi Mungu akubariki sana na watumishi wote. Na kama pale waliposema watangulizi wangu pale, jamani, tulipowakwaza, hebu tusameheane, maana sisi sio malaika kwamba yote tutatenda yaliyo mema. Mungu awabariki sana, asanteni.
Kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kufikisha siku ya leo na kuweza kuonana katika siku hii. Mimi binafsi sina mengi ya kusema. Mimi nawashukuru sana kwa heshima mliotufanyia kutukutanisha leo hapa. Watumishi wengi wakati mwingine wamestaafu hawapata nafasi kama tuliyopata. Mimi nawashukuru sana. Vile vile kitu cha pili, naomba kama kuna wakati wa utumishi, kwa sababu kuna mambo mengi, inawezekana kuna mtu nilimkwaza kwa namna yoyote hii, naomba tusameheane. Mwisho, mlioko kwenye utumishi, jamani, utumishi ni safari ndefu, kuna milima na mabonde, lakini yote hayo myavumilie ili mfike salama kama sisi tulivyomaliza. Asanteni.
Kila mstari maneno na baadaye ilifuata burudani kwa watumishi hao, na MwAnA kWeTu alisakata rumba vilivyo, jasho likimtoka, maana hii ilikuwa sherehe ya kwanza kuhudhuria hapa mkoani Mara, nyumbani kwa mchonga meno. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo?
Kwa hakika makala haya yanaonyesha wazi namna watumishi wanavyofanya kazi wakipendana na kushirikiana vizuri, wakiongozwa na mwajiri wao. Mwajiri wao habagui kada za watumishi hao, kila kada yupo nao jirani. Swali langu kwako wewe msikilizaji wangu, je, hapo ulipo, iwe serikalini au katika taasisi binafsi, je, watumishi wakistaafu wanaagwa namna hii? Je, mna mahusiano gani na mwajiri wenu? Kwa hakika utapata majibu. Kama majibu yako yana mashaka, lazima yafanyiwe maboresho mara moja, na pale ambapo watumishi wanaishi vizuri, basi endeleeni kuchapa kazi. Msikilizaji wangu, kumbuka makala haya yametupia jicho mahusiano haya baina ya watumishi ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa Mara kama kisa mfano kwa wengine. Kwa hayo, kwako wewe ambaye uko mbali na mkoa Mara, karibu ujifunze hapa mkoani Mara, nyumbani kwa mchonga meno, baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbuka tu, njoni mjifunze nyumbani kwa mchonga meno, maana mwana kwetu siku hizi yupo mkoani Mara. Mwana kwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia maisha mema.
Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa,